Kasambala, kwanza nikupe hongera sana rafiki yangu. Kujua ya maisha ambayo ulikuwa unaishi nayo, kuishi nyumba za kupanga, kikweli mimi nilikuwa sipendezwi nayo kabisa. Ila naamini mpaka sasa hivi sasa unaitwa baba mwenye nyumba.
Ah, ni kweli. Ni kweli ndugu yangu, nimefurahi sana.
Unajua mimi nilikuwa najisikia vibaya sana unapohangaika hangaika. Mimi nina nyumba mbili, lakini rafiki yangu hana nyumba hata moja, hata kiwanja hana. Lakini kwa hapo ulipofikia kikweli unastahili pongezi kubwa sana.
Ah, asante sana. Ila kuna kitu kimoja kinachoniumiza sana kichwa. Masharti ya ile nyumba. Masharti yake yananifanya niwaze sana.
Masharti gani tena?
Kama hivyo naambiwa nisinywe pombe kwanza. Halikadhalika naambiwa kuna mguu wa mbuzi pale upo, nimeambiwa nisiutoe kwanza. Kwa sababu ile nyumba ni nyumba ya familia. Na wenyewe waliweka utaratibu wa kufanya tambiko. Kwa hiyo wamefanya tambiko, I mean wamefikia vitu mule ndani. Wamefanya kafara ya mbuzi mule ndani. Kuna mguu wa mbuzi waliofunga, lakini pia kuna masharti yalitolewa kuhusiana na ile tambiko kwamba wasinywe pombe mule ndani mpaka mwaka mmoja upite. Na tangu wafanye hilo tambiko mpaka sasa hivi kuna kitu kama miezi 7 au 8. Kwa hiyo nilipouziwa nikaambiwa kwamba nisubiri mpaka mwaka uishe, yani miezi 3 mbele. Baada ya hapo nitaruhusiwa kutoa ule mguu wa mbuzi, lakini pia nitaruhusiwa kunywa pombe kama ni mtumiaji wa pombe. Kwa hivyo vitu mimi vinanivuruga sana.
Mimi sina imani na hayo ambayo wewe unayazungumza. Labda nikwambie jambo moja. Unajua popote unapotaka kufanya jambo zuri, changamoto huwa hazikosekani rafiki yangu. Kwa watu wanakujaribu tu. Hayo ni mambo ya kishirikina. Kwa hiyo ukiweka imani kwenye hivyo vitu, hautofanikiwa kuendesha maisha yako. Wala nyumba yako hautokuwa mstahimilivu kwa hivyo ambavyo wewe unazungumza. Masuala ya kunywa pombe sio nini, ni kukutisha tu kwenye maisha yako. Hususan wewe ni msomi Kasambala. Kwa nini unahangaika na hivi vitu vya ajabu ajabu? Hebu jiamini, jikubali. Ule ni mji wako, ishi utakavyo.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa sana na ninashukuru sana kwa kunipa moyo.
Sawa, mimi na imani tumeelewana.
Ndio, na mimi sio mkaaji sana hapa. Na nitaondoka muda si mrefu.
Sawa, haina shida. Ila fuata nilichokuambia.
Sawa.
Hey, udugu wangu. Poa. Na kuona umepoa udugu wangu.
Kwanza habari za unakotoka?
Salama mama, shikamoo.
Marahaba. Tena afadhali umefika. Maana nina jambo nalotaka kukuambia. Ninasema jambo. Mimi bwana nilitoka ninaenda kwa mganga. Yule mganga hakuficha kitu, hakuficha. Kumbe anayefanya vimbwanga, vitimbi, manjonjo yote haya ni kufanyia mwenzako. Huyo mume wako asiotaka kukupa talaka.
Mama ngoja kwanza. Tano huyu huyu mume wangu mimi.
Huyo huyo Tano, sijui Afro Shirazi, lakini ndo yeye. Sikuishia hapo mimi. Baada ya kuyapata yale, hey, nilitoa hizi kongolo zangu ngwa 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 hodi nyumbani kwake. Nilimchamba kuanzia unywele mpaka unyayo. Sikumbakiza hata kitu. Yaani sikumbakiza, nimemchamba. Na kama nguo anavaa tu kusitiri watu, lakini kwangu alikuwa uchi kabisa. Yaani nilimchamba barabara.
Mama. Yaani mama sio kama nafurahia, yani. Haya.
Mama yangu, kwa yote hayo uliyofanya, unadhani ataacha kuniletea vimbwanga vingine zaidi ya vile?
Basi mimi nikamwambia, sikumficha hata moja. Yaani nimempasulia, yani sisi hapa tunaita dweke kechu. Yaani sikuacha kitu chochote. Kubaki anaunyaunya tu na kofia yake. Nilitamani nimcheke lakini nilisema hapana, huyu leo namkazia buti. Nimemchana, nimemchana. Unajua nini mwanangu? Ukiogopa wanga, hawa wachawi ukiwaogopa watazidi kukufata. Ndio maana wanasema hivi, mchawi mpe mtoto amlee. Unajua wahenga walisema hivi, wana maana yao. Ndio maana mimi nikampa mwana amlee. Hawezi kufanya hivi.
Sawa, ngoja kunyeshe tuone kunapovuja.
Wewe wala usiogope kitu, sababu mchawi ukimwambia kitu kabisa, yani kabisa yule unamwambia, unamfuatilia kwamba wewe mchawi, anaogopa. Maka anajua hapa mimi wameshanifuma hapa na wananijua hapa, nikitindinganya hapa mimi na hapa nimemwambia kwamba akiweka nyayo na mimi naweka yangu, yani akifunika mimi nafunua. Yani sasa hivi tunavyoenda, huyo bwanako huyo mume wako sijui akibandika nyayo yake akitoa, mimi naweka yangu. Yani vijana wa sasa hivi wana slogani zao, wanasema ubaya ubwela. Kwa hiyo ubwele tu hapa ubaya. Kama mbwai na iwe mbwai.
Sawa mamangu, umenipa moyo. Ila jamani, baba mbaya yule na limidevu yake, basi utazani mtu wa maana, kumbe ovyo tu.
Eloi, Eloi, mbona umeniacha, umeniacha Komolo? Eloi, Eloi.
Mwenyekiti,
Eh? Haya, wapi tena?
habari yako?
Unaona sasa, unatokea kwako eh? Si unatokea kwako?
Natokea nyumbani.
Huku kwema?
Huku kwema tu.
Kwema gani? Wakati umekimbia wewe bwana. Wewe nilikwambia mimi nimekwambia huku. Ya huku tuachie wenyewe. Sasa sikiliza, twende hivi.
Mwenyekiti, tutawasiliana kidogo.
Sio kwa situlia kwanza nikwambie.
Tutawasiliana.
Wewe. Yeye nilimwambia kabisa utafagaa huku pawezi. Na mimi utanifuata tu. Na kweli mambo ndi kama haya bwana. Watu wana uchawi bwana. Huo uchawi wa Sumbawanga. Mimi siku nimechungulia kidogo tu nikamwona kuku anapiga mdogo mdogo tu yani, mdogo mdogo tu. Mara ho nikamwona kuku yule kajichukua mguu wake yule pale pap kajiweka kama hivi. Kuku anasema hivi sasa ni saa 10 kamili, nikaona huyu halali ndani. He! Unafahamu mchezo nini? Uchawi kule Sumbawanga. Kuku kule kupiga zana ni kawaida tu kule. He! Fa mchezo. Watu wakai ovyo huku, wakai ovyo huku. Wanakaa kiutu uzima huku. Huku sio mchezo huku. Huku kuna wanga kila aina huku. Wanga tupu tu. Mimi nakaa kwa zee, nakaa kwa zee.
Safi, mbona si nyingi ndugu yangu? Ah, tatizo nini?
Kaka, huko sio kwema, hali sio shwari kabisa. Ndugu yangu, yani unajua pale nilivyokuaga mwanzo kuwa naelekea nyumbani. Wakati niko nyumbani namalizia mtaa mmoja tu nifike nyumbani. Sasa kuna njia panda fulani hivi nilikuwa naipita. Sasa mbele yangu kimeshuka kiumbe binadamu, na huyo binadamu aliyeshuka mbele yangu ni mimi mwenyewe. Nikajaribu kutaka kukimbia nirudi nilipotoka, ile nageuka nyuma tu nakutana tena na kiumbe mwingine, tena ni mimi mwenyewe. Yani mimi najiona mara mbili.
Sasa Kasambala, yani inawezekanaje hilo swali likakutokea kwenye ulimwengu huu wa kawaida? Yani wewe ujione mara mbili mbili. Mbona unaigizia vitu ambavyo nashindwa kukuelewa?
Kaka, haya ni mauzauza na sio madogo, na hata mimi mwenyewe sikuamini. Yaani alivyokuja mbele yangu nikajua labda nipo kwenye ndoto, nikaamua nigeuke ili niondoke. Nilivyoona tena mara ya pili, Kaka, yani kwanza tushukuru Mungu hata muda huu niko hapa na kuelezea hii issue. Nilikuwa nakufuata hapo hapo ba.
Wewe naona unakuelekea unaanza kudata.
Kaka, naanza kudata serious. Mimi na umri huu nakimbizana hivi njiani naonekana kama mwewe unaniona naanza kudata.
Sasa wewe unawezaje kujiona mara mbili mbili?
Sasa mimi mwenyewe ndo nashanga.
Ah bwana, mbona mimi sijioni mara mbili? Niko vile vile. Wewe unaanza kuchanganyikiwa.
Kaka, tuwe serious kabisa.
Mimi niko serious.
Tuwe serious. This issue is very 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 serious kuliko tunavyofikiria.
Yaani hapo umesahau tu kuongezea stupid. Lakini hiki kitu mimi nakwambia ni mauzauza yanakupelekesha wewe.
Sasa kama ni mauzauza kaka, niliyoona mimi, hayo ni zaidi ya mauzauza. Haya ni manunua nunua. Ni mazito kaka.
Sawa. Kwa jinsi ambavyo unanielezea, mimi nina wazo.
Sawa.
Karibuni,
Asante sana.
karibuni sana.
Asante sana babu.
Naam.
Ujio wetu wa kuja hapa, mimi na huyu rafiki yangu anaitwa Kasambala. Kidogo amekumbana na matatizo, nikaona si vyema kwa jinsi anavyoteseka, nikaona nimfikishe hapa. Labda nisiwe mwingi wa kuzungumza maneno mengi kwa sababu yeye yuko hapa mtaalamu, mimi muelezee babu, kuwa na amani, wala usiwe na wasiwasi.
Babu, ni kama alivyosema ndugu yangu kwamba mimi nina matatizo sana, na matatizo nayokabiliana nayo ni nyumbani kwangu. Nyumba ile nimeinunua sasa hivi haina hata muda mrefu, hata mwezi sijafika kwenye ile nyumba. Na hapo awali nilikuwa naona kabisa kuna vitu vinaendelea, lakini sikuvielewa. Ila sasa hili la leo lililonitokea ndo nimepata jibu kwamba hata kile cha mwanzo kilikuwa kinanitokea nilikuwa mauzauza. Leo wakati narudi kwangu, nimeachana na ndugu yangu hapa, nimekuta mtu kama mimi njiani mwingine ananiambia kwamba ukifika nyumbani kwako tunakuua, ondoka kabisa kwenye ile nyumba. Sasa nikaja kumwambia rafiki yangu hapa, ndo akanileta hapa. Mzee wangu napitia wakati mgumu sana, hata kurudi kwangu naogopa.
Wachao purukutanta mantotole, huna haja ya kuendelea kwa sababu unajua kila kitu ambacho kinachoendelea katika nyumba ulioinunua. Usichokijua, nyumba ulioinunua ni nyumba ya kafara, na kafara ya mwanamke mwenye ujauzito. Na kuna nafsi mbili ambazo zinatembea tembea katika hiyo nyumba na ndizo zinazokusumbura wewe.
Sawa. Sasa babu, labda unaweza ukamsaidiaje?
Koro kutanta mantetere. Nina uwezo wa kumsaidia, lakini kabla sijamsaidia anatakiwa arudi tena katika hiyo nyumba akalale usiku wa leo, na vile viumbe ambavyo anavyoviona yeye vimshikeshike, halafu kesho arudi ndo tuweze kuanza tiba.
Sasa babu, hayo si atakuwa mambo ya fingerprint ya?
Hayo ni mambo yenu nyinyi vijana, mimi sijui masuala ya fingerprint. Kinachotakiwa urudi wakakushikeshike.
Kasambala, mimi nadhani umemsikiliza vizuri sana babu alichokizungumza.
Ya, nimemuelewa.
Sawa babu.
Unajua mwanangu, sio kama ule dogo namna gani. Yule dogo sasa hivi mimi nimemkataa ujue kutokana na mazingira yake, yule mtoto kashamba ujue kama ulikuwa uelewi kichi yangu, si unajua. Mwanangu yule dogo yule mwanangu tumeingia chini kukati huku. Mtaa bondeni wanapata 32 wa chini wale wachekelea chini hapa kuna kijengo fulani hivi wanakiita White House ile. Kuna geti fulani ukishashuka kwenye kile kibonde kile ukitembea kuna njia fulani hapa, yani kuna barabara fulani liko road likubwa ili kuna geti fulani liko wazi kabisa nje hapo.
Si unavuka vimaji ndio unaingia kwenye mjengo?
Ehe, pale pale. Wewe mwanangu. Mimi mwanangu nimefanya umafia mwanangu kitambo, yani maisha ya kweli yani rasta, si unajua ni kweli kweli, ila sija kukutana na kisanga kama hichi mwanangu. Kwanza tunaanza picha inaanza tata tata natembea na mwanangu, si unajua mdogo ananielekeza, oya oya oya. Cheki mazingira naangalia kweli geti mwanangu kumwalo. Ambia mwanangu hiyo neema ujue. Neema al-Maula wewe. Kweli tuingie mdogo wangu. Namuita hapa shamba tuenzetu. Nikanyagia mwanangu nafika kule kweli kama mavumba Mungu si asumani. Kodori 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 mwanangu ita topu ya hapo. Oya mdogo wangu tunaishi. Kweli nazama na pekechua. Mdogo anaanza kupiga kelele. Vipi wewe mwanangu, bangi nyingi au vipi? Si unajua? Mpaka nikaona mtoto mbona anataka kuniletea mambo ya kisala huyu, anataka kunitia watu hapa inakuwaje? Nikamtuliza kwanza, dogo tulia chama wewe. Si unajua? Mimi mwanzo nikaamini kabisa huu bangi zitakuwa zinamzuzua. Ila babu sio mchongo. Yaani nzuri hivi hivi ninavyokuhadisia. Rasta nzuri hivi hivi ninavyokuhadisia mwanangu. Mungu na mtume. Muda sipunde mwanangu nasikia kuangalia nilikuta chuma babu. Nileta yule amemwediti. Yaani maisha ya kweli yani nakupa hii hapo. Babu yule amemwediti. Mjomba nimekutana na kitu mimi mwenyewe duniani sijawahi kukutana nacho rasta.
Jini au mazingara au mazingira yako au ulienda tungi?
Mimi mwenyewe mpaka leo sijui yani kwamba yule ni mzimu nini msukuri. Kwa pacha nilipata homa yani ile yani nilipata homa. Umeona hizo siku mbili tatu zote zilizokuwa unione? Babu nilikuwa naugua, nilikuwa kuna muda nikikaa ile sura inanijia. Naona kuna muda kabisa naona mbona kama anataka kunigeuza ananigeuza ananigeuza mawazo. Nashtuka yani nikishaona hapa ninapoelekea huku sio kuzuri. Nashtuka. Lakini mpaka sasa hivi mwanangu sina amani. Nyumba zote nilizoingia babu ile noma. Kwanza picha inaanza nyumba yenyewe inajilinda. Mimi mwenyewe nimeshangaa wewe mbona hivi yani geti liko wazi afu ile mchana kama hivi afu maisha kwetu sisi tunajua wale sio wageni, mtaa ule 32 unajulikana, wanachekelea bora huko 45 huko kidogo watu wazima wanaburuza miguu kutoka nao wazito. Ukisikia buruza miguu matapeli, hawana mbio. Ndio unasikia buruza miguu. Sasa mwanangu kilichotokea kule, yani ile mwanangu ile sio White House. Ile ina maficho. Hapo ndo nimekubali kweli rangi nyeupe ndo inaficha matatizo. Yaani amini usiamini kichangu. Sema pale hiyo isiwe. Mimi pale nataka nipafanyie tena plan B pale nijue inakuwaje. Sio kweli. Yaani nakupa hiyo hapo chukua.
Wewe unachoshinda kuelewa hapo ni nini sasa? Kwa sababu mzee umeshamsikia kabisa alichokizungumza na alichokushauri, unatakiwa ukifanyie kazi.
Nikwambie kitu kimoja. Mimi ndo najua madhira ya ile nyumba.
Mimi najua madhira ambayo unakutana nayo.
Hata kama ingekuwa ni mimi singekuwa rahisi kiasi hicho. Lakini ili uepukane nayo lazima ufuate hivyo anavyotaka yeye.
Ushauri wa nirudi kwenye ile nyumba? Kaka, una huruma na mimi? Yaani nakutana na kiumbe cha ajabu kama mimi na kinaniambia kabisa ukirudi pale kwenye ile nyumba tunakuua. Seriously? Unanishauri nirudi? Eti mganga wako kisa kaniambia kwamba ukifika pale wakushikeshika sijui usiku wa leo. Kaka, usiku unaujua ulivyokuwa mrefu.
Kasambala, hayo ni mauzauza tu. Na ndio maana alivyoanza kumuelezea mganga akakwambia tulia, akakuelezea kila kitu kuhusiana na ile nyumba, changamoto ambazo wewe unakutana nazo. Ujiulize tu mara mbili mara mbili. Haya, wewe ndio ukalale kula kuue kwa sababu gani? Hicho kitu hakiwezi kutokea ndugu yangu. Kubaliana na huu usiku mmoja tu ili uanze kupata tiba rafiki yangu. Mbona unakuwa hivyo wewe?
Aha. Wakinibaka. Wakinibaka mimi.
Sasa wewe kukubaka ni nani? Hebu acha uoga wa ajabu. Wale si wanga tu.
My brother, let me tell you one thing. Ni kwamba mpaka dakika hii sijui mimi mke wangu ana hali gani na kwenye simu hapatikani. Maana yeye nilimwacha nyumbani. Na mimi nimeambiwa nikirudi nyumbani tu nakufa. Alafu leo hii unanishauri wewe eti fuata masharti ya mganga, kalale pale wakushikeshike, kesho apate data kamili. Data kamili? Masiala kwenye maisha yangu. Yaani kwa kilichonitokea leo, kuonana na mtu mwingine kama mimi. Kilangaso, usifanye masiala kabisa. Na ndo napata picha nzima, kumbe hata vile viumbe ambavyo mke wangu alikuwa anasikia sauti ya mtoto, mara anaona mauzauza haya, mara anaona hiki, yuko sahihi. Kilangaso, mke wangu hapatikani kwenye simu, kurudi kwangu siwezi, sijui yeye ana situation gani.
Yaani sijui hata nikusaidiaje. Mimi yule mtu namwamini mpaka nakupeleka pale. Sawa. Siwezi kuendelea kukulazimisha maamuzi ambayo unataka wewe kwa sababu matatizo ni ya kwako wewe. Haya, niambie ulichokiamua wewe mpaka sasa hivi ni kitu gani?
Kiukweli kabisa mimi nakushukuru sana, unanisaidia sana, unanisapoti sana kwenye vitu vingi. Katika hilo kaka, nakushukuru. Hata hapa tulipofikia nakushukuru, ulikuwa na nia kunisaidia. Ila ule ushauri siwezi. La hapa niachie mimi. Nitajua mwenyewe nafanyaje. Nitajua nini cha kufanya. Lakini kwa kile hapana.
Utajua tena? Vitu vinakupata mpaka barabarani. Kasambala. Sasa wewe unataka usaidiwe vipi ndugu yangu?
Nabii, ni kama nilivyokuambia tu kwenye simu na hakuna kilichobadilika. Sina amani na nyumbani kwangu, mke wangu sijui ana hali gani, kwenye simu hapatikani, na kiukweli naogopa hata kutoa taarifa nyumbani kwangu. Maisha yangu hapa unavyoniona, nina siku ya pili nalala.
Oh Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi naomba nikwambie kitu kimoja tu. Kama Mungu ameweza kukufikisha hapa, basi Mungu anaamini ndio sehemu salama kabisa. Kwa hiyo kitendo cha kukufikisha hapa, matatizo yako, shida zako zote zitaisha. Umesema kwamba nyumbani ndo una, si ndio? Ndio. Yes. Oh Yesu. Basi nikwambie kitu kimoja na nikutoe hofu. Unajua Mungu ana mpango mkubwa juu yako. Kwa sababu Mungu anawachukua wale, okay, na wale ambao hawataki anawaacha wapite katika njia wanazozitaka. Ndio maana wewe Mungu kakuingilia katika nafsi yako, kaweza kukufika hapa. Kuna misemo inaendelea mitaani, wanasema hivi, ukihitaji. Kwa hiyo kama ni Mungu ameweza kukufikisha hapa, anaamini matatizo yako yote ambayo yanakuzunguka, mapepo, uchawi wote utakanyagwa katika jina la Yesu. Mapepo ya njia panda, nguvu ya ukoo, basi kwa nguvu ya Yesu Kristo itatolewa. Sema amen. Kijana, Kijana.
Eh?
Naomba nisikilize. Kuna watu wanahitaji maombezi kidogo. Ngoja nikawaombee, alafu nikirudi tunaondoka.
Samahani. Sasa hivi
Salama.
wewe unaonekana mtaani mgeni eh?
Mimi ni mgeni.
Unaonekana tu usoni. Sura ngeni mtaani kwetu. Alafu nakuonaga kwa Alhaji Tano pale. Wewe ni mke wake au?
Ndiyo, mimi ni mke wa Alhaji Tano.
Nilitaka nishangae. Yaani raia gani wa mtaa huu ajitokeze kwenda kumsaidia yule mzee? Eh? Ila una moyo. Mimi kwa kweli siwezi mimi. Mama una moyo wewe.
Moyo? Kivipi?
Mama yangu. Hebu acha kutufanya sisi ni watoto wadogo. Hivi unataka kuniambia wewe hujui kwamba mume wako yaani mtaa mzima hapa anajulikana kwa uchawi, kwamba yeye ni kigagula. Anaruka usiku, ananuka uchawi yule mume wako. Na ndio maana hata hapa mtaani watu wote wanajua kwamba mke wake ameondoka kwa sababu ya uchawi wake. Kumbe wewe ndo sababu.
Kwani Haji Tano alishawahi kuwa na mwanamke?
Unachekesha. Yaani wewe dada wa ajabu sana, unanichekesha na sio kunichekesha tu, unanifurahisha. Wewe wa wapi? Mbona umedorola dorola? Eh? Yaani unaishije na mwanaume au unakubalije kuolewa na mwanaume ambaye hujui maisha yake nyuma alikuwaje? Sasa kwa taarifa yako, huo unayemwita yeye mume wako alikuwa na mke. Tena mtaa mzima tunamjua, mimi alikuwa udugu wake. Sio unaelewa? Tulikatiwa sare tena na sisi siku anaokuja kukuoa wewe. Ndo siku huku nyuma mke wake alikuja kutuita sisi mashoga zake. Tuliletwa hadi Kigoma. Mama nakwambia naachika, nataka niondoke, nimemchoka mwanaume. Fanya kama ananiona nchi na nchi 12 kope. Shadow ya kwambia shoga yangu ya 3000. Niache, fanya kama unaniona. Hey, kitarumbeta tulikuwa humu tu. Humu tu. Mambo lele lele. Kijana naona hichi nilichokivaa ili kwa sare ya udugu wangu anaachika. Sio unaelewa? Kaita keli. Shoga limechukuliwa mivyombo ndani nakwambia nginja nginja inaingizwa kwa keli ngiti. Nginja nginja tena ngiti. Shoga tukamsindikiza mpaka kwa nani tarumbeta. Wewe huku nyuma ndo unaingia. Sio upo. Ndio maana nakwambiaje? Wewe ndo sababu ya mwenzio kuondoka. Wala sio uchawi wa mume wenu. Ila mimi naye mdomo utakuja kunipoza. Ai. Karibu ndo mtaani kwetu hapa.
Jazakallahu heri. E Mwenyezi Mungu, haya mbona maswaibu?
Mtumishi wa Mungu, mbona unatembea kinyonge? Hii inaonyesha ni kwamba shetani bado anakutawala. Kwa hiyo muamini Mungu, kwa sababu yeye ndo muweza wa yote na ametupa uwezo wa kukanyaga inge na nyoka. Kwa hiyo hakuna chochote kile ambacho kinaweza kutuzuru. Olimoshanda lebosaka lemomoika, tunaweza tukaenda.
Shikia mama.
Nyo, shikamoo mama, unamwamkia nani? Kuwa na wewe upate yako, mwana Isaya mkubwa wewe. Unajua sikupendi tena, sikupendi kabisa. Wewe ndio chanzo kikubwa hasa cha mwanangu mimi kuondoka kwa mume wake. He, msichana mbaya wewe, wewe mtoto mbaya wewe. He, Mkwe wangu mimi kila kitu nilichokuwa nataka ananipa. Nikitaka sukari analeta, nikitaka unga analeta, lakini leo vyote hivyo viko wapi? Maisha yangu yote yanakuwa ya shida sababu yako wewe, malaya mkubwa wewe.
Subhanallah.
Subuhana wewe unamjua Subuhana wewe? Eh? Ungekuwa unamjua Subuhana wewe usingemtega mkwe wangu. Eh? Lakini umemtega tega akaingia katika uzi wako. Haya. Mwanangu mpaka akaondoka sababu yako wewe. Unafikiria ondoka ampendi mume wake? Anampenda sana, lakini sababu yako wewe, malaya mkubwa wewe. Sikupendi katika hii dunia mpaka kesho ahera. Pumbavu mkubwa wewe. Ninaongea hapa najua linawaka hii. Sikupendi.
Alhamdulillah. E Mwenyezi Mungu, nakuomba uniepushe na hii dhahama.
Oa. So yule.
Oh, sio poa mwanangu. Kwanza pole sana ndugu yangu.
Ah.
Kwa hiyo unataka kuniambia vile vyuma ndivyo vinavyokutafuta?
Wewe unachukulia poa nini? Oa, mimi natafutwa na majini, sitafutwi na binadamu mimi. Da, mwanangu wewe ulivyokuwa nakwambia kuna viumbe. Oa, viumbe vyenyewe ndo kama vile mwanangu. Si umeona sasa?
Kutokana na kile chuma nilichokiona pale. Yaani mimi najiona pale, afu sijui nilikuwa napiga embassy, sijui ilikuwa sport. Hi! Mwanangu.
Oa we, sio poa wale. Afu alishanipa onyo kabisa kwamba oa hutakiwi kuonekana kwenye hii nyumba. Yaani sitakiwi kabisa tu kukanyaga kwenye ile nyumba. Yaani mimi nilikuwa najichanganya vibaya ujue. Yaani pale nilikuwa najitia mdole wa pua huku najiona rafiki yangu. Sio poa, afu vilinipa onyo kabisa kwamba oa ukikanyaga tu nyumbani kwako tumekudondosha. Sasa mimi nikaamini wewe mchungaji rafiki yangu mbele na kuona unakula spoti. Na da sio kweli ujue.
Ha! Mwanangu, kutokana na hii game ni kali sana. Ilikuwa inapaswa acheze Ronaldo. Kwa hiyo mimi Kibwana Shomari hapa sipaswi kucheza. Sasa sikiza nikupange mwanetu.
Ndio.
Kutokana na hiki kilichotokea, tafuta mganga. Na usitafute mganga wa daa, tafuta mganga wa mkoa, maana waganga wa daa ni watapeli.
Tafuta mganga.
Ya, tafuta mganga. We, yani mtu anakuja, mimi najiona pale.
Sasa nabii. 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 Hi? Unabii mbona unaongea hivi rafiki yangu sasa hivi? Afu alikuwa anaongea kisela kabisa. Ah. Au alikuwa ananipanga huyo. Ah. Hii kesi ishakuwa ngumu hii.
Kwenye sofa kukaa nini?
Bora umekuja mwanangu, mimi najua ule mchongo umetiki, nipe changu tugawane mapema kabisa.
Wa mwanangu Kasongo vipi? Hivi wewe uko sawa kweli? Ule mchongo mchongomo. Yaani uniambia yule mwamba kwamba na shida. Zile shida au matatizo? Eh? Yaani mimi naenda sehemu najiita Nabii Manywele, nafika namuona mwamba kama mimi, nywele zile zile, anavuta sisi sport scrub. Oh, unajua umezingua sana.
Mshikaji, kuwa serious mwanangu, ujue mimi nishaagiza vyombo hapa, najua ukija unalipa ujue. Wewe niambie, umepiga hela hujapiga hela?
Kwani nikuulize, yule mwamba umemtoa wapi?
Hiyo mwamba simemtoa nani?
Yaani tuliposhindwana mimi na wao, yule mtaalamu alikuwa anataka mimi nirudi pale kwenye ile nyumba nilale. Anasema sijui uende wakushikeshike alafu urudi nipate vipimo kamili. Ehe. Sasa mimi narudije pale ili hali nimeambiwa ya kwamba nikirudi pale nakufa kaka? Na kama unavyonijua sasa. Shida nyingine mimi sio mtu wa kuamini mambo ya ushirikina. Yaani kaka, wewe acha, yaani natamani nipate hata shehe au mchungaji, niko radhi kutoa hata milioni 1 ili mradi waje kunisafishia ile nyumba, hayo mauzauza yaondoke. Dakika moja kaka, nakupigia. Sawa.
Pole sana ndugu yangu kwa matatizo unayopitia. Unajua ni binadamu wengi sana mfano kama wewe wanaopitia matatizo, lakini mimi ni mpita njia, hunijui sikujui, naamua tu kusaidia. Tatizo lako limekwisha. Kuna nabii anaitwa Nabii Manywele, ni kiboko,
Ni hawa manabii wa makanisa.
sio tu makanisa, yani mashehe sawa, waganga hadi wachungaji wamshindwa yule. Mimi nakupatia namba yake. Hivyo ndivyo kuwa mshikaji wangu. Kwa hiyo tunafanyaje mwanangu?
Sasa hapa hakuna cha kufanya, wewe tuagize vyombo tu tumalize.
Mhudumu, leta vyombo.
Oh, aleta vyombo, nige smart gym hapo.
Shikamoo babangu.
Marahaba, hujambo?
Jambo baba.
Samahani binti, unajua wewe ni binti ambaye huwa unazungumza ukweli, tena ukweli mtupu. Siku zote mbea huwa anasema ukweli, ila shida yake anakuwa hajatumwa, ila ukweli anaoongea ni ukweli. Hiyo ndio tafsiri ya mbea. Kwa hiyo vitu vyote ulivyomwambia mke wangu ni vina ukweli ndani yake, haujaongopa hata kimoja. Sasa mimi nimefurahi sana kumpa taarifa hizo mke wangu sana, na nilikuwa naomba waongezeke hata mabinti 10 kama wewe kwenye mtaa wetu, ila kwa haya uliyoyafanya, kuna zawadi nimekupatia, zawadi ambayo itakufaa kuanzia sasa mpaka umauti wako.
Kasambala,
Naam.
mimi nimekuita hapa, wewe ni rafiki yangu. Nambari ya urafiki tuliokuwa nao, mimi naona kabisa mimi nawe ni zaidi ya ndugu. Lakini sijapendezwa wala kufurahishwa na huu mwenendo ambao unaenda nao kwenye maisha yako. Wewe sio mtu wa kulala guest sasa hivi. Unashindwa kukaa kwenye mji wako kutokana na madhira ambayo wewe unanielezea. Nishakwambia ni mambo tu ya kishirikina, lakini huku ulikofikia sio kuzuri kabisa rafiki yangu. Sasa kwa nini niko hapa nazungumza na wewe? Nachokihitaji mpaka sasa hivi, nataka nizungumze na yule mpangaji wangu kwa sababu notice yake ishaisha. Kwa ndani ya hizi siku mbili nitajua lini ambapo anatoka na kunikabidhi nyumba yangu ili wewe nikupeleke pale ukae, kuliko hivi ambavyo nahangaika. Mimi najisikia vibaya sana.
Sasa ndugu yangu, shukrani sana.
Sasa shukrani ya nini?
Kaka, kama usiposhukuru kidogo, basi hata kikubwa huwezi kushukuru. Na Waswahili wana msemo wao wanasema, akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Kiukweli umenisaidia sana, lakini nataka kutaka kujua kwamba unanipa nyumba sawa. Je, huyo mpangaji akihama, ina maana mimi nitalala chini?
Sasa hilo ni la kuumiza akili. Unalalaje chini wakati nyumba ipo na vitu vipo? Si unaenda kuchukua na vileta pale? Tabu iko wapi?
Kaka, yaani mimi nitoke nikafate vitu kule kwenye ile nyumba White House? Kaka, iko kitu hakiwezekani, na nimeambiwa kabisa ukifika pale tunakuua. Serious?
Sawa, mimi nimeshakuelewa. Sidhani kama kuna ugumu mpaka hapo. Watu wako wengi, gari linaweza likakodiwa likaenda mpaka pale likachukua hivyo vitu vikaletwa nyumbani. Naomba ufanye hivyo. Kwa nipe hizi siku mbili, nitakupigia simu, gari litafute watu wakachukua hivyo vitu vilete pale.
Sawa kaka, nimekuelewa. Asante sana ndugu yangu.
Sawa. Kwa hiyo yani kuwa na amani kabisa.
Asante sana. Asante sana.
Jamali, nimepita hapa nilikuwa na mazungumzo naye kidogo. Nimekumbwa na matatizo kiubinadamu, si jambo zuri kwa sababu limekuwa la ghafla, lakini kiume yatupasa tusaidiane, japo sio vyema kukuelezea kiundani zaidi, ila kiufupi tu, kutokana na matatizo ambayo yananiandama mpaka sasa hivi na yapo nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo nimeona vyema nikuombe sana, na nipo chini ya miguu yako. Nilikuwa nataka unikabidhi nyumba yangu kwa sababu mkataba wako umeshaisha. Kwa sipo tayari tena uweze kurenew mkataba wako. Kwa nahitaji nikupe siku mbili uweze kuhamisha vitu vyako na unikabidhi nyumba yangu.
Baba mwenye nyumba, mbona ghafla sana? Na isitoshe, bora hata ungenipa miezi 2 au 3. Na hata siku moja sijawahi kupitisha kodi yako, huwa nalipa kwa wakati. Nashangaa tu ghafla unaniambia nihame. Na mimi naye binadamu.
Na ndio maana nimetanguliza sana samani na kukuomba kama watoto wa kiume. Kwa mwanaume anapokuelezea matatizo yake kwa ufupi tu, basi yabebe kama ndio ya kwako wewe. Kwa nilikuwa nahitaji ufanye hivyo. Yaani sina namna yoyote ya kuweza kulikwepesha hili.
Okay, poa, nimekuelewa.
Hebu nyamaza. Kama kulia umeshalia sana mdogo wangu. Haisaidii kitu chochote.
Sister, mimi njaa inaniuma ujue bwana. Tangu nakuja huko nyewe mnanisikia nalalamika. Mimi nataka nile niondoke.
Mdogo wako amefanywa kuwa bubu.
Kafanya kuwa bubu na nani na ili iweje? Sister bwana masiala. Mimi nipeni niko chakula bwana, nataka niondoke. Mimi maneno maneno yako sitaki tena. Mimi sitaki comedy comedy zenu.
Kaka, yaani mimi nakueleza mambo ya userious, mtoto amefanywa kuwa bubu, unazungumzia masuala ya chakula kweli?
Hebu acheni comedy zenu bwana. Ehe, ilikuwaje? Oh sister, ili jambo limekuwa serious kiasi hichi, si ndio?
Ndio, kama unavyomuona.
Mbona mimi nafight sana na napambana sana kujitenga na watu, nisije kuonekana mbaya, sio mtu wa matatizo. Anakuja kunifanyia vitu vya ajabu kama hivi. Mimi sitokaa kimya. Na sitokubali kukaa kimya.
Kuna visa visio na mifano kusutana kama mbea vitu vyote umuvimo. Du.
Dakika za mwisho mimi nishamchoka umchizi, afu shaka nishavumilia sana. Mimi siwezi kukaa kimya kimya kinyonge nyonge kifofo kama hivi ujue. Yes, kama kupiga ngoma, sasa acha tuicheze. Umziki aliotaka yeye mimi naupeleka asilimia 8.
Kuna mipolaji utakatwa shingo mguu ukijifanya mjuaji, wanaitwa nani? 32 hawa watakelea washafyatuka akili.
Jamani.
Mitungi mibange mimoshi kawaida, hata ukiwa na dhambi na isi wanaiba.
Kaka, naomba usiongezee matatizo mengine tafadhali jamani.
Wapo na nani au? Na Kasambala mchekelea. Wakina nani au? 32 kikosi. Wapo na nani au? Na Kasambala mchekelea. Wakina nani au? 32 kikosi. 45. 45 ndo kikosi.
Sasa Kasambala, mimi nimekuita hapa kuhusiana na ile tatizo lako. Ilibidi nitekeleze kama tulivyokuwa tumekubaliana. Nilimtafuta yule mpangaji na nikamhitaji hapa nyumbani. Na alifika nikazungumza naye. Japo kulikuwa kuna ugumu kidogo na imekuwa ni ghafla. Na amelalamika sana kwa nini sikumpa hata muda. Nimejitahidi kumwomba kadri ya uwezo wangu ili mimi niweze kukusaidia tatizo lako. Na aliondoka pasipo kuwa na maamuzi sahihi. Lakini baada ya muda alinipigia simu.
Na akasema pia amekubali, ameridhia kwamba atakabidhi nyumba na atahama leo leo. Kwa hilo kwanza ni la kushukuru sana.
Hakika ni jambo kweli la kushukuru Mungu.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo nilikuwa nakuomba fanya juu chini, utafute watu pamoja na gari leo leo, uhakikishe vitu vinahama na kuhamishia kwenye ile nyumba.
Sawa sawa ndugu yangu, mimi niseme tu asante sana. Nikushukuru japokuwa hupendi sana kushukuriwa, lakini kiukweli kabisa unanisaidia kwenye mambo mengi.
Mimi kila mara nakwambia haina haja ya kushukuru, wewe ni ndugu yangu, unapokwama lazima nikusaidie.
Lakini na mimi naposhukuru nakubaliana na kauli ya wahenga ya kuwa asiyeshukuru kidogo basi hata kikubwa hawezi kushukuru. Lakini bado akaendelea kusema kwamba akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Wewe umekuwa mtu muhimu sana kwenye maisha yangu hivi karibuni. Umenisaidia sana sana sana, hakuna mfano. Asante sana ndugu yangu.
Vitu vya kawaida sana, wala usio na wasiwasi. Na unapokwama usisite kuniambia, kwa sababu pia nimekuhifadhi sehemu, alafu kuona kwamba da, huyu kanisaidia jambo kubwa sana. Kwa hiyo inapotokea lingine ukashindwa kuniambia, wewe nieleze, mimi ni ndugu yako.
Sawa sawa, nashukuru sana umeniokoa, maana na siku ya nne sasa kanzu iko mwilini.
Tutachukua hata mamlaka kukupa eneo sasa bwana, hapa sasa utaanza kufanyia ibada zako.
Kabisa, kanzu na siku ya nne mwilini.
Hiyo hiyo hamna bwana, lakini mimi naamini ni matatizo tunayosababisha uwe nje.
Basi acha mimi nilifanyie kazi hilo swala.
Sawa, mimi nadhani tumeshaelewana.
Nimeona bora nikusubiri hapa ili uweze kukidhi haja zako dhidi yangu, kwa sababu inaonekana unanitafuta na una jazba. Sijataka uje nyumbani kwangu kwa sababu mimi naheshimika sana. Ulioambiwa ni ukweli mtupu, sio uongo, na mimi ndo nimefanya hivi.
Naheshimika, usi hivyo sio unajichukulia nani yani kwamba unajichukulia nani yani wewe ni mwamba wewe kwa kila kitu wewe kwenye dunia ndo unakiweza wewe unajichukulia vipi yani? Mimi napambana kwa ajili ya familia yangu jue. Mimi sija kukuletea kisoko kunywa hata siku moja, sija kukuvunjia heshima hata siku moja tangu nikujue ujue, tangu nikujua nikuelewe sija kukuletea noma hata siku. Kwa nini unaifuata familia yangu? Eh? Dadangu mimi amekosea nini mpaka umtie ububu? Amekosea nini? Labda nikwambie kitu ambacho nahisi mwenyewe ulikuwa ukijui. Yaani huu mtumbwi ulioingia ni mtumbwi wa kibwengo. Sasa mimi nitakuonyesha shondo utanijua mimi nani. Shie. Shie. Mimi nimekupenda. Alafu mimi hata sio mkorofi. Kweli tena, mimi hapa mimi sio mkorofi. Mimi nakupenda shehe.
Sio vitu vyangu, situmiaji.
Ah, usifanye hivyo. Shehe.
Wewe unaonekana mtaani mgeni eh?
Mimi ni mgeni.
Unaonekana tu usoni. Sura ngeni mtaani kwetu. Alafu nakuonaga kwa Alhaji Tano pale. Wewe ni mke wake au?
Ndiyo, mimi ni mke wa Alhaji Tano.
Nilitaka nishangae. Yaani raia gani wa mtaa huu ajitokeze kwenda kumsaidia yule mzee? Eh? Ila una moyo. Mimi kwa kweli siwezi mimi. Mama una moyo wewe.
Moyo? Kivipi?
Mama yangu. Hebu acha kutufanya sisi ni watoto wadogo. Hivi unataka kuniambia wewe hujui kwamba mume wako yaani mtaa mzima hapa anajulikana kwa uchawi, kwamba yeye ni kigagula. Anaruka usiku, ananuka uchawi yule mume wako.
Na ndio maana hata hapa mtaani watu wote wanajua kwamba mke wake ameondoka kwa sababu ya uchawi wake. Kumbe wewe ndo sababu.
Kwani Haji Tano alishawahi kuwa na mwanamke?
Unachekesha. Yaani wewe dada wa ajabu sana, unanichekesha na sio kunichekesha tu, unanifurahisha. Wewe wa wapi? Mbona umedorola dorola? Eh? Yaani unaishije na mwanaume au unakubalije kuolewa na mwanaume ambaye hujui maisha yake nyuma alikuwaje? Sasa kwa taarifa yako, huo unayemwita yeye mume wako alikuwa na mke. Tena mtaa mzima tunamjua, mimi alikuwa udugu wake. Sio unaelewa? Tulikatiwa sare tena na sisi siku anaokuja kukuoa wewe. Ndo siku huku nyuma mke wake alikuja kutuita sisi mashoga zake. Tuliletwa hadi Kigoma. Mama anakuambia naachika, nataka niondoke, nimemchoka mwanaume. Fanya kama ananiona nchi na nchi 12 kope. Shadow ya kwambia shoga yangu ya 3000 niache, fanya kama unaniona. Hey, kitarumbeta tulikuwa humu tu. Humu tu. Mambo lele lele. Kijana naona hichi nilichokivaa ili kwa sare ya udugu wangu anaachika. Sio unaelewa? Kaita keli. Shoga limechukuliwa mivyombo ndani nakwambia nginja nginja inaingizwa kwa keli ngiti. Nginja nginja tena ngiti. Shoga tukamsindikiza mpaka kwao. Nani tarumbeta. Wewe huku nyuma ndo unaingia. Sio upo. Na ndio maana hata hapa mtaani watu wote wanajua kwamba mke wake ameondoka kwa sababu ya uchawi wake. Kumbe wewe ndo sababu.
Mke wangu. Mke wangu.
Abe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu mume wangu.
Heri.
Salama.
Mbona kama sura yako haina nuru? Kuna changamoto yoyote?
Hapana mume wangu, mimi niko sawa tu.
Kuna jambo lolote unataka kuniuliza?
Hapana.
Kuna kitu unaweza kutaka kuniambia? Nakupa nafasi, mimi ni mume wako. Kwa hiyo kama kuna kitu hakiko sawa, ni vyema ukaniuliza. Kwa sababu kwenye ndoa mtu wa pembeni kwa mwanaume ni mke wako na kwa mwanamke ni mume wako. Kwa hiyo kama kuna jambo linakutatiza, basi waweza kunieleza mama yangu. Basi vyema. Lakini mimi naweza nikakwambia kitu.
Eh?
Mke wangu, binadamu huwa hawakosi cha kuongea kwenye kuharibu jambo la mwanadamu mwenzao. Wanadamu wengi huwa hawaheshimu ndoa za watu, wanahitaji kuharibu. Mimi nakupenda sana mke wangu. Maneno ya wanadamu yasije yakatutenganisha. Hakuna watu wanaopenda tunavyopendana, wanatafuta njia ya kutufarakanisha. Unanielewa? Usiwasikilize wanadamu.
Sawa.
Twende ndani uendelee chakula.
Mambo.
Poa, vipi?
Ah, safi. Unaitwa nani?
Naitwa Chibia. Niambie.
Chibia, una mpenzi?
Ah. Sasa maswali gani hayo? Mpenzi naye.
Mimi nimekupenda. Chibia, una mpenzi?
Sasa maswali gani hayo? Mpenzi naye.
Mimi nimekupenda.
We! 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 Wo! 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 Oa. Mbwa anabweka tu akiona shetani au akiona mtu mbaya. Kwa hiyo mtu mbaya sana. Wewe unipendaje mimi? Wasikia chafu yangu. Pepo naipenda kama nini? Wante moja mwenyewe natamani nifike Firdaus, unaanza kuletea habari gani hizo, unanipenda vipi?
Ah, Chibia bwana.
We!
Chibia.
Sijawahi kuona kitu kama hiki. Kinyago kina sura ya mtu, sijui ni Mmasai, sijui ni Mmang'ati, au wale wabebaji wamejisahau wamekiweka humu ni cha kwao. Hapana, sijawahi kumiliki hiki kitu na sina kazi nacho, nakitia moto.
Mdogo wangu, kwanza biashara zinaendeleaje? Maana leo sijatokea gengeni kwako kabisa.
Leo nimemwachia damu kubwa.
Ila nikuombe samahani kama nitakuwa nimekula muda wako, kwa sababu nimekuita ukaacha biashara yako ukaja kunisikiliza.
Usijali dada, bila samahani.
Hivi mdogo wangu, wewe ni mwenyeji hapa?
Ndiyo, mimi ni mwenyeji. Yaani nimezaliwa hapa, nimekulia hapa na nimesomea hapa hapa.
Kwa hiyo ni watu wote wa huu mtaa unawafahamu?
Ndiyo nawafahamu.
Na yule nani, kuna baba mmoja hivi anaitwa Alhaji Tano, unamfahamu?
Ndiyo namfahamu vizuri tu. Si yule ustazi? Mie tena nisimjue?
Basi sawa, ila huyo Alhaji Tano unamfahamu vizuri na anajishughulisha hasa na nini?
We, usiniambie. Kwani ilikuwa kuwaje? Yaani maana hapa nasikia mpaka nywele zinanisimama zimenisisimka wewe.
Ndio hivyo shogangu. Kwa ninavyosikia yule bibie alivyokutana na mke Tano pap pap kamjaza maneno kiloba cha mkaa kikasome.
We, huyo Tano alijua juaje? Au nani amemwambia? Maana yani hapa nilipo nahisi yani nahisi mwili wa moto, si wa moto, wa baridi. Wewe, yani hapa nilipo sijui najihisi sije. Yaani nipe uombea kwanza maana naona kama unanichelewesha.
Tano msikie hivyo hivyo unavyomuona. Ukitaka kumteta labda uame hii sayari uhamie huko sayari nyingine, ila hapa hapa duniani kokote anakusikia. Kwa hiyo sasa huyo Tano hata hatujui alijuaje juaje, lakini kilichofuata kwa yule bibie ububu mkwa.
We, haongei kabisa? Yaani haongei chochote?
Yaani saizi ukimwita Nisha ni ababa baba, kama vile yule mtoto ambaye hajawahi hata kuongea anaanza kuongea, yule mtoto mchanga saizi ndo Nisha. Namuonea huruma, lakini sina hata cha kumsaidia. Yaani hapa nilipo, yani mwili wangu unanisisimuka, sielewi hata, yani isije ikawa yupo hapa anatusikiliza shoga yangu. Haya mambo tuyaachie hapa hapa, mimi naogopa.
Nyie haya mambo ya kukaa gengeni muda wote haya. Yaani ubuyu unanipita kwa hapa. Yaani hata nilikuwa sijui lolote shoga yangu.
Wewe unataka tu vya kumung'unya, vya kutafuna uvitaki eh? Shoga yangu naogopa. Aka mwenzangu.
Umesema nani vile?
Alhaji Tano.
Mi labda nimekusikia vibaya. Mi namjua Ustaz Tani, sio Ustaz Tanu. Mi Ustaz Tanu simjui kabisa, yaani simjui. Samahani dada.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Ah, salama.
Kasambala, naona tuonani.
Mi nipo.
Okay. Nimefuata mzigo wetu. Naomba unipe niondoke nao.
Mzigo gani? Kwa maana mi ni mgeni hapa na nimehamia kwenye hii nyumba, sina siku nyingi, kwa hiyo sijajua unazungumzia mzigo gani.
Kasambala, mzigo wetu umeuchukua na umeondoka nao, na ndio maana leo nikaja kuufuata. Naomba unikabidhi niondoke nao.
Sasa dada, huo ni ustaarabu wa wapi? Sikufahamu. Unanijua, umeniita kabisa Kasambala, unasema unataka mzigo. Mimi huo mzigo siujui, wewe unaujua. Si ndio uniambie mzigo gani?
Okay. Hujui?
We dada, naomba usinizoee, naomba unikome tena, unikome kweli kweli. Shenzi, nishakushtukia. Nyinyi ndo watu msiojulikana mnaofakaranisha kati ya serikali na raia wake. Umetumwa uje kuniteka eh? Shenzi wewe, hiyo michezo naijua vizuri sana. Kama umetumwa, waambie wakome na wao walikutuma. Mimi sio kuchezea, kuja kunijaribu eh? Tena ushindwe. Sikujui, unakuja tu nyumbani kwa watu, nataka mzigo, nataka mzigo. Mzigo gani umenipa? Au unataka mzigo wewe? Unataka mzigo? Shenzi wewe.
Kaka samani. Samani. Ninachojua mzigo wetu unao wewe. Kama leo haunipi, najua tutaupata vipi. Tutaonana.
Kweli uko katika bahati mbaya. Kwa huu mkasa ulionisimulia, ndugu yangu, pole sana.
Ah, shukrani sana kaka.
Yaani nawaza kesi hii umemrudishia mwenyewe Kilangaso, ukamwambia nyumba yako sijui na matatizo haya na haya, sidhani kama atakuelewa. Yaani najua moja kwa moja zitakuwa tuhuma nzito kwamba wewe una bubu, wewe una matatizo, yaani wewe ni mkorofi. Kwa hiyo hata taswira yake atajua kabisa kwamba huyu hata alikotoka huko si kwamba alikuwa na nani, huyu anaonekana mkorofi. Nadhani itakuwa ngumu sana kumwambia Kilangaso. Cha kufanya hapa kwa sisi wahuni wa kitaa tuliozoea hii, mimi najua haya mauzauza yataondokana kulingana na mambo ya kitaa. Hapa nikisema mambo ya kitaa sijui kama unanielewa.
Labda unifafanulie.
Hivi una taarifa kwamba muhuni arogwi? Muhuni arogwi. Hivi nyumba nzima umelipuliza bangi, ule moshi ukatawala chumba kizima, na wewe mwenyewe ukakanyaga. Kama kuna mwanga humu ndani, kama ni binti basi utamkuta kalala kitandani kwako. Sasa unachokifanya unapiga dosi mbili sasa. Na unajua muhuni akishavuta bangi mkandamizo yake, mtu anakula za uso, anakula za mbavu, anakula za mpaka anastukia hivi. Mimi kuna mshikaji wangu alikuwa analalamika hivyo hivyo, akashauriwa na wahuni, hapo mchawi bangi tu, hakuna sijui mambo ya kuzishia ya madawa sijui. Bangi na uchawi vitu viwili tofauti. Bangi na ushirikina vitu viwili tofauti.
Bangi hii bangi.
Sasa wewe yule mshikaji alivuta usiku, huyo kavuta kwa hasira, kavuta, kumbe kuna mwanga wa kike alijichanganya. Yabaki akakuta mtu kalewa, akaambia nakutafuta muda mrefu, alimla. Unajua alimpa, unajua alimpa. Mimi hiki kitu nilichokuambia usikipuuzie. Watafute wahuni wakupe vile vitu, gonga, puliza mle ndani, utalala salama na hizi kesi zinaisha. Niamini mimi.
Sasa ndugu yangu, kwa hali niliyokuwa nayo sasa hivi, kwa situation ninazozipitia, ili jambo sio la kuchelewa. Hizo bangi sisi tunapata wapi?
Mbona hiyo Kasambala jambo jepesi tu. Ah, masuala ya manganja nganja kawaida. Mimi na 45 shazi, yani mzigo tunapata furushi wiki nzima unalikunguta. Haina tabu mwanangu. Kuhusu hilo ondoa shaka.
Basi tulishughulikie hilo.
Hilo mimi nadhani halina tabu. Unaona? Wana wanaishi chochoroni. Unajua wana mazingira yao.
Ndio.
Unajua ile 45 siku zote huwa hawataki shida. 45 anataka akae sehemu atulie.
Okay.
Hiyo nayo kwambie serious. Wewe nenda kafanye, utakuja kuniambia. Mwanga huwa akatizi maeneo hayo. Mtu ushapuliza utafanyaje?
Masela walogi, masela walogi kweli, nimeamini.
Ni mimoshi tu.
Sasa mloge msela si unaloga bangi rafiki yangu.
Mimoshi tu mwanangu. Wapi Minelo? Minelo? Njoo mwanangu, na shida na wewe. Hapa ndo napoishi mwana. Oya vipi? Mwanangu nalala mpaka saa hizi?
Chunga.
Nimekuja mwanangu kwenye mazingira yetu kama kawaida.
Hivi nishakwambia mara kibao kwa hapa raia siwataki. Wewe unaleta kufanya nini hapa?
Ah, hakuna tabu mwanangu, salama tu. Fresh tu. Na 45 45.
500 wapi babu, sije kwa kichomi. Mimi ama swasi ya mahindi acha nini, umesikia?
Wala usiogope.
Kaka, mimi ni 45. Mimi ni 45 kabisa.
Nasikia mwanangu, oya. Ah, tumekuja kwenye mazingira. Jamaa na rosto nini kavurugwa. Kwa hiyo kuja imsababishie madubasha fulani mambo yaende mwanangu.
Mimi siuzi babu.
Ah, leo unazingua sasa. Hivi unaponiona mimi naweza kuletea matatizo? Mimi nakuletea watu wale wale unajua eh. Mtu kavurugwa, muone hivyo hivyo. Sasa mtu ana rosto, tufanyaje? Atakiwa asaidiwe. Kwa hiyo hebu acha matatizo yako. Mpe vitu, mambo mengine yaendelee. Amani yani, wala usiogope, ni amani tu fresh.
Ya barida nataka shilingi ngapi?
Wewe tunafanyaje shilingi ngapi?
10,000.
10,000? Mwanangu, tulia. Punguza mchecheto. Au sio? 2,000 inatosha mwanangu, wewe mchukulie 2,000.
Musa, mshikaji zipo kweli wewe?
Mimi najua. Ah, bana tano anajifunza mwanangu, unajua.
Ah.
Usijali. Sababishia mwanangu.
Sasa kama hii ndo dawa yenyewe alafu tamu kama hivi, hata majini yenyewe akiisha naendelea kuvuta, yaani dawa tamu hii. Ndo kama mtu unaumwa kifua alafu unaambiwa kula asali, kula asali ndo dawa. Sasa nadhani kifua kitapona. Afu hapa hii wanavyoita vile bangi ndo inaonekana kama alamu, lakini kwa utamu ilibidi iitwe ban, sio bangi, iitwe ban. Hii kweli ndo maana majini hawaipendi wala wachawi wala vibwengo. Sasa leo kazi mnayo, alafu nikachome na ndani. Nakuja, mnataka mzigo, mtaupata mzigo.
Yaani baby utakuja kuniua jamani. Yaani umri wako na mambo yako unayofanya ni vitu viwili tofauti.
Tatizo promo zenu kitaa. Nikipigwa kidogo tu mnazungumza sana. Mnaongea sana, oh. Nimeguswa nini? Hasa ndo mambo. Nikiwa mpelekewe moto, mpelekewe moto ili stories zibadilike kitaa. Unaelewa? Sasa hapo unaona hapo baada ya raundi tatu au mbili. Turudie tupumzike. Mapumziko kwa kidogo tu. Upo? Hey.
Balia ganda. Wote ganda. Wauni ganda. Ni safi kabisa. Kumbe bangi tamu kama hivi.
Antena muda huu. Hey, sema.
Huku nyumbani kwangu huku bwana sio kwema. Nimevuta zile bangi. Nikasema ngoja niende chumbani nikapulize na chumbani. Natoka nje nakuta jeneza, alafu ndani ya jeneza niko mimi nimevaa suti.
Nilijua mdogo wangu, hizo bangi hizo.
Alafu nacheka kabisa eti.
We si mpya, usiwe na mchecheto, tulia. Au sio? Ushalivuta hilo, lazima utaona majingika. Sasa cha kufanya, piga maji, alafu lala, hayo mambo yanaisha.
Sasa kunywa maji vipi kaka?
Fata maelekezo mdogo wangu, maelekezo tu, wala usijali, hilo linaisha hilo. Hizo bangi we si mpya. Tulia, umenielewa? Piga maji, lala usingizi, ukiamka habari zishaisha hizo.
Kaka. Kaka.
Usinichanganye na mwekea kindege hapo. Asinivuruge, asiniharibie show. Mtu ndo kwanza anajifunza bangi, namvuruga huko, anaona watu watatu watatu. Bangi. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo hapa tena hakuna mapumziko, ni kidogo tu tunaendelea na mambo.
Mungu wangu Yesu Kristo, Mungu wangu, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil alamin. Yesu Kristo Baba Nazareti. Yesu Kristo, Yesu Kristo Mwana Nazareti. Yesu Kristo, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil alamin. Arrahmanirrahim. Yesu Kristo Mwana Nazareti uliye hai. Balia ganda. Ti, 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 ti. Wote ganda. Ti, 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 ti. Wauni ganda. Ni safi kabisa. Kumbe bangi tamu kama hivi. Tena muda huu.
Hey, sema.
Huku nyumbani kwangu huku bwana sio kwema. Nimevuta zile bangi. Nikasema ngoja niende chumbani nikapulize na chumbani. Natoka nje nakuta jeneza, afu ndani ya jeneza niko mimi nimevaa suti.
Nilijua mdogo wangu, hizo bangi hizo.
Afu nacheka kabisa eti.
We si mpya, usiwe na mchecheto, tulia. Au sio? Ushalivuta hilo, lazima utaona majengeka. Sasa cha kufanya, piga maji, alafu lala, hayo mambo yanaisha.
Sasa kunywa maji vipi kaka?
Fuata maelekezo mdogo wangu, maelekezo tu, wala usijali, hilo linaisha hilo. Hizo bangi we si mpya. Tulia, umenielewa? Piga maji, lala usingizi, ukiamka habari zishaisha hizo.
Kaka. Kaka. Mungu wangu Yesu Kristo, Mungu wangu, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil alamin. Yesu Kristo Baba Nazareti. Yesu Kristo, Yesu Kristo Mwana Nazareti.
Pole sana shoga yangu, tumepata taarifa kwa matatizo yaliyokufika kuhusu wewe na kaka na mdogo wako, na hivyo tumekaa kikao tukateuliwa mimi na shoga yangu hapa Zamda tuje kukujulia hali.
Mimi niseme nashukuru sana, lakini kitu kinachoniuma mimi zaidi, bora ingekuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndugu zangu wamepata matatizo, lakini hapana, huu ni mkono wa mtu. Ukizingatia kaka ndo kila kitu kwenye familia, kaka ndo baba aliyobakia, anatulisha, anatuvisha, anapata pesa za kuleta kwenye kikundi kwa sababu ya kakaangu. Hebu imagine leo hii kakaangu ameenda kufanywa mwanamke, amekuwa kama mimi. Hamwezi jua machungu ninayopitia mimi. Yaani sasa hivi inafikia kipindi kakangu tunamfungia ndani ili asitoke kwenda kudhalilika huko mtaani. Maana ni aibu, aibu kubwa sana napitia mimi.
Pole sana shoga yangu, najua inauma sana, alafu ukizingatia yule ni kaka yako, na sio kaka tu, ni tegemezi la familia. Hivi nikuulize kitu, labda ushawahi kuzunguka upande wa pili hivi?
Upande wa pili,
Eh?
ina maana ukiacha kumwomba Mwenyezi Mungu, huwa kuna upande mwingine wa pili tofauti na Mungu.
Halima, kwa matatizo uliotuelezea ya kaka, yaani ni dhahiri kabisa ni ushirikina. Sasa niachie mimi hilo swala, nitalimaliza.
Mimi nashukuru sana ndugu zangu, kama kweli mmeamua kunisaidia, mimi nitakuwa pamoja na nyinyi, kwa sababu kama kulia nimeshalia sana, sioni faida yoyote na sioni msaada wote nitakaopata nikiendelea kulia. Kama kweli mmeamua kulivalia njuga hili swala na kuwa pamoja na mimi, mimi sina kipingamizi. Nawashukuru sana. Nachotaka mimi kakaangu pamoja na mdogo wangu wapone, waweze kurudi kwenye hali yao. Hivi unafikiri mimi nitaishi vipi bila ndugu zangu? Kwa sababu baba pamoja na mama wote walishafariki, familia ninayobakia nayo ndo hawa hawa. Alafu angalia leo hii mateso ninayoyapata mimi, siwezi jamani, mwenzenu.
Sawa Halima, usijali, kuwa na nguvu. Yaani hilo swala lote niachie mie, yaani nitalimaliza. Kuwa na amani.
Sawa.
Ah, shogangu mimi tena ndo naondoka.
Hapo hapo shoga yangu, maana pale nimekuangalia unavyojilamba unajimaliza hivi wewe maana pale sasa sielewi, yaani wewe kujilamba kote kule kwa sababu ya nini eh? Hivyo ushasikia mtu mara kawekwa ushoga humo humo, mwingine kapigwa ububu, mambo ya Tanu hayo. Unamjua Tanu wewe eh? Unamjua Tanu vizuri udugu wangu? Naongea na wewe hapo, maana pale umejimaliza, umejilamba, umefanya kila kitu, mimi nimetulia zangu kimya na kuchora tu. Unamjua Tanu vizuri ndugu yangu? Umeona kazi aliyoifanya pale katika ile familia? Mmoja kamtia ushoga, mmoja kamtia ububu. Sasa wewe unaojikanyaga kanyaga wewe, mimi simo, mwana kulitafuta mwana kulipata.
Sasa Zamda, wewe unataka mimi nifanye nini? Kwa hiyo nataka tukifika pale kwa Halima twende tu tumpe pole tuondoke, si ndio? Kwa hiyo mimi kumsaidia kwangu ndio imekuwa kosa. Aya, mimi kosa langu liko wapi hapa?
Shoga yangu sipo, sijui unalijua hilo, yaani sipo.
Ye kaeka vitu vyake pale, wewe unataka kwenda kuviopoa. Udugu wangu mimi sipo. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Mimi sipo.
Kwa hiyo unanikataa.
Shoga yangu mimi simo. Wewe uliolianzisha ndio utalimaliza.
Basi sawa.
Kwaheri.
Musa! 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 Ndugu yangu.
Na tena. Mbona hivyo nini? Kuna tatizo?
Mwanangu noma. Ishakuwa mbaya.
Nini?
Unakumbuka muda tulioachana hapa? Mimi nimechukua bangi zangu, nimefika hadi nyumbani, nimekaa nje nikaanza kuzivuta. Nilipoona pale nje moshi umeenea vya kutosha, nikasema niingie ndani nikaeneze moshi, yani nikavutie ndani. Sasa nimevuta mule ndani, moshi ulipojaa nikasema nirudi nje sasa nimalizie. Natoka nje kaka, nakuta jeneza.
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 Kalileta nani na imekuwaje?
Ndugu yangu, hata najua leo jeneza kaleta nani? Nikasema ndani ya jeneza kuna nini? Nikawa nasogea taratibu taratibu ili kuona ndani ya jeneza kuna nini. Nafika pale kwa mara ya kwanza katika maisha yangu najiona nikiwa maiti. Ndani ya jeneza yupo mimi, alafu cha ajabu ile maiti inanitazama ikatabasamu. Nikakimbia mbio, nimezunguka nyumba, nimekaa chini, nimejikusanya kaka kama mtoto mdogo. Ndio nakupigia wewe simu. Nakuelezea kaka, najiona huku wawili, tena mmoja akiwa maiti. Wewe unanikatia mimi simu ndugu yangu, unaniambia sijui bangi, unakata na simu.
Unajua tena, sikiliza Kasambala. Pale umenichanganya. Pale uko kwenye spidi, unajua zile kazi zetu sisi. Ukishakanyaga kama unaendesha baskeli. Pale nilikuwa nashusha zile kona za Kitonga. Naitafuta Maenge, kuitafuta Ruaha Mbuyuni, niingie zangu Msimba. Wewe ndo unaleta ile. Huyu nani Kasambala hata kuniharibia tena pozi wakati mimi nataka tena nirudie tena mikona kona mikumi. Wewe ndo unanipigia pale. Hapa nielewe Kiswahili. Nilikuwa na shemeji yako, yaani niongee unielewe. Sasa katika kuchanganya wewe ndo unanitafuta. Naona huyu mtu anataka kunichanganyia mafaili. Mimi natakiwa tena nirudie nitafute Mikumi, tunde zetu tunaitafuta Chalinze. Wewe ukanizingua na ile simu. Ndio nikasema huyu bwana sinichanganye, nifanye kitu kimoja tu. Bwana oga sijui ufanyaje ulale. Nikakukatia simu, mimi niendelee na mzigo. Sasa hebu niambie ilikuwaje?
Ndugu yangu, nilikaa pale, sijui hata usingizi uliponipitia. Nakuja kukurupuka sasa hivi, najiona niko makaburini. Kanipeleka nani? Sijui.
Kasambala. Makaburini tena?
Yaani hapo unaponiona nimetoka makaburini ndo ninakuja hapa kwako.
Kumbe kesi ilikuwa nzito. Na si pole sana. Mimi hapa kuna kitu nakiona. Hii sio bure. Sio bure, wewe kuna jambo umefanyiwa kubwa. Watu wamekupigia makunuti. Bismillah, watu wamenuia, watu wamefanya vyao. Nakwambia ukweli, watu wewe wamekupigia raka mbili usiku. Watu wamekufungia safari. Watu wamekufungia kabisa siku tatu wewe usifanye majambo yako. Binadamu tuko hivyo. Binadamu sisi ndo tuko hivyo. Yaani ukiona tu maendeleo watu wanakuletea mazengo, wanakufanyia hivi, wanakufanyia hivi. Wewe ndugu yangu una balaa. Yaani mimi naona kabisa wewe watu wamekuchanganyia mafaili, matambiko manini, watu wamekuletea mpaka maji ya maiti. Nakwambia kweli, nyumba yako ile tayari na kwa ile kazi niliyokuambia, masuala ya bangi huwa hayazinguliwi. Wewe kuna vitu vingi umefanyiwa kwenye nyumba yako. Yaani hilo nakwambia. Sasa hapa cha kufanya ndugu yangu, nani? Tutafute mtaalamu. Tena wataalamu wale wenyewe wale wa kutoka Ubenani. Kama sio Ubenani tutafute wale wa kutoka kule kijiji fulani hivi Msosa, wale waganga wenyewe kabisa wa Kisagala, wale ndio hatari. Kwa sababu hili jambo usipolifanyia mchakato wa kutafuta wataalamu, na wataalamu sio wawili watatu, Unatakiwa nyumba yako ndio iwe kituo cha waganga. Serious, kwa sababu watu tena wewe una watu wawili watatu, wewe una kijiji kizima kinakufuatilia wewe. Inawezekana una nyota kali sana. Haiwezekani kila sehemu unayokwenda unakuta makaburini. Unalasoje kwenye makaburi hivi bila sababu za msingi wakati hujafa? Hilo jambo hebu tulifanyie kazi. Mimi nikushauri kitu. Umetoka kwenye haya majanga kama unavyosema makaburini nini, hizi nguo tayari zitakuwa zina gundu. Cha kufanya, ingia ndani, oga kwangu hapa, nikupe viwalo kidogo ubadilike ili mambo sio mengi, au sio?
Mimi nadhani kitu cha muhimu ni kuoga na labda ukinistiri na viatu. Lakini kuhusu nguo nadhani nguo zangu ni safi hizi. Alafu naelekea nyumbani, kwa hiyo haina haja ya kubadilisha nguo.
Gundu tena masuala makaburini tena umelazwa makaburini na mashati tena sio ni wewe tu kujiendekeza. Hebu ingia huku upate maji kidogo. Pole sana ndugu yangu. Aise?
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba. Pole sana kwa changamoto unayoipitia, lakini hii ni dunia na dunia haina huruma. Hichi unachoenda kukifanya sio sahihi. Rudi nyumbani, msaada wako uko karibu.
We baba, naomba unisikize kwa makini. Tena naomba uje taratibu, kwa sababu utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea. Na unavyotaka sisi ndio tunapenda. Sawa? Aloniharibia ndugu zangu alikuwa kavaa kanzu kama wewe, tena bagarashia juu. Ukimwona mstaarabu swala tano, lakini ni mchawi kufuru. Sasa nisikize kwa makini. Kama kakutuma uje uwamalize kabisa, mwambie hivi, hapa umegonga mwamba. Labda uniue mimi ndio uweze kuwaua hawa, lakini siwezi kukubali kuona ndugu zangu wateseka alafu na uwezo wa kuwasaidia. We nani haswa? Mwanga mkubwa wewe. Kelele, huwa mdomo ndio alokuponza mpaka kwa abubu. Unajua kuongea au? Baba, naomba unisikize kwa makini. Hii ngoma inaitwa bendera chuma, mlingoti chuma. Haijaisha mpaka iishe. Mambo.
Poa, vipi hali zenu?
Sisi tunaendelea hivyo hivyo kama unavyotuona hapa. Samahani shoga yangu, unajua tumekuchelewesha sana. Kama unavyojua majukumu ni mengi.
Hamna shida. Hivi yule alosimamisha pale ni nani?
Wewe umejuaje kama sisi tulisimamishwa na mtu barabarani?
Basi achana nao shoga yangu, tunaweza tukaenda. Twende.
Sawa.
Sauda.
Kasambala ni wewe?
Ama kweli nimeamini milima haikutani, binadamu hakutana. Wahenga walikuwa wako sahihi sana. Aisee, za miaka.
Salama tu. Vipi wewe?
Namshukuru Mungu bwana.
Umekuwa handsome.
Hata wewe pia umependeza sana. Mashaallah. Huku ndo unapoishi?
Mimi naishi huku. Na vipi wewe? Mbona uko huku?
Mimi nimehamia huku na sina muda mrefu sana. Huku unaishi na nani?
Nimeolewa.
Kweli?
Ndio.
Aise, hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Umeolewa na nani?
Nimeolewa na Alhaji Tano.
Alhaji Tano. Alhaji Tano. Hapana, labda kwa sababu ya ugeni wangu hivyo siwezi kumfahamu.
Ipo siku utamfahamu.
Mimi nadhani kwa sababu nina haraka kidogo na si vyema kusimama na mke wa mtu barabarani kama hivi, inakuwa haileti picha nzuri. Sasa hivi wewe sio yule wa zamani. Naomba unipatie namba yako, alafu tutawasiliana mimi na wewe, tupate wasaa tukae chini tuzungumze mengi zaidi.
Yaani Kasambala haishi maneno. Haya, andika.
Usinione hivi na mazito, huenda ukawa sehemu ya msaada kwangu. 0
0
au andika mwenyewe. Sauda, kitambo kitambo.
Sana.
Mrs. Alhaji Tano. Ah, mashallah. Mimi nakusevu Sauda Tano bwana. Sauda Tano. Hii ndio leo sawa.
Umesikia saa mwisho eh? Simu nimeacha ndani.
Ah, umeacha ndani. Basi sija kapokea mzee. Basi tutawasiliana. Sauda. Ah, poa mwana.
Haya.
Ah, Sauda.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetuumba na kumtakia rehema mjumbe wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wasikiliza.
Mtaalamu, mimi nimekuja hapa nina matatizo. Huyu unayemuona hapa ni mdogo wangu, lakini hapo unapomuona hawezi kuzungumza. Na sio huyu tu, mimi nina ndugu wawili mtaalamu, wa kike na wa kiume. Ndugu yangu wa kiume naye pia ana matatizo. Yeye amegeuzwa, yani hadi aibu kuzungumzia mtaalamu, yani najisikia aibu. Yeye amefanywa shoga, yani amegeuzwa kuwa mwanamke. Kwa hiyo mtaalamu, naomba unisaidie ndugu zangu waweze kupona, kwa sababu ndio watu ambao nawategemea.
Nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri sana. Mganga wa kitabu tegelesa mamedo. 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 A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yu'uduhu hifdhuhuma. Naona mbele yangu kuna kazi kubwa sana. Naona sasa, naona nihamie kwenye kimila zaidi, kwa sababu huyu aliyeloga ameloga kimila. Itabidi nitoke huko nilipo, sio masiara masiara, nitoke nimfuate huko huko kabisa, kimiti shamba kiasili. Mimi ndo kizigo sana mnamweza, sishindwagi na jambo. Atanitambua. Ana kuloga loga watu. Naloga warembo wazuri wazuri kabisa, watoto wazuri wazuri kama unaenda kuloga mwanaume mwenzio awe shoga ili watu wamdambue dambue. Nilawa kwa mkongo wa gile, nilawa kwa mkongo wa gile, kuilawila kwa mkongo wa gile, kuilawila kwa mkongo wa gile, kuilawila kwa mkongo wa gile.
Nilawa kwa mkungu wagile, nilawa kwa mkungu wagile, kuilawila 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 kwa mkungu wagile. Samani. Ulisema huyu nani vile?
Huyu ni mdogo wangu kabisa, yani kutoka mimi ndo yeye.
Ndio ambaye ndio ana matatizo. Vizuri sana. Na huyu nani yenu?
Huyu ni shoga yangu ambaye ndo amenielekeza hapa kwako.
Kumbe shoga eh? Kwa kazi iliyokuwepo hapa nilikuwa nakuomba shoga kidogo atoke nje shoga.